Njia zinazoweza kumfanya Mungu awe adui wa adui zako. Kwa sababu tumekuwa na kanisa la watu ambao wengi Mungu wao sio adui wa adui zao, na wamekuwa wakilia kwa sababu nini? Mungu hawapiganii. Unajua ishara ya kulia manake ni ishara ya kusema Mungu, mbona hujatokea juu ya adui yangu? Mbona hujapambana juu ya adui yangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uhakikishe kwenye nafasi yako Mungu anakuwa adui wa adui zako, kwa sababu asipokuwa adui wa adui zako, anasema ninyi bila mimi hamuwezi lolote. Aha, ili tuweze lolote tunamhitaji sana yeye asimame kwenye hilo eneo. Haijalishi tuna akili, haijalishi tumesoma, haijalishi tuna nguvu, haijalishi tuna mazoezi, lakini tunamhitaji yeye kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo yanayoweza kumfanya Mungu kuwa adui kwa adui zako, nilisema moja, unatakiwa kuwa nani? Wale mliokuwepo. Unatakiwa kuwa cha kwanza. Fungua kwenye andiko tulilosoma. Fungua kwenye andiko tulilosoma. Kwa sababu haya ni maisha ambayo Mungu anakupatia. Kwa sababu ukisahau maana yake umeyasahau maisha yako. Ukisahau maana yake umeisahau njia yako ya kuacha ufike unakotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema fungua kwenye kitabu tulichosoma. Sitaki nikwambie tulianza kitabu gani. Ila wewe mtoto uliyekuwepo hapa ndani, wewe ambaye ulikuwepo, hebu fungua. Bwana Yesu asifiwe. Alafu waambie ambao hawakuwepo kilikuwa kitabu gani?
Kutoka 23.
Eh?
Kutoka 23.
Kutoka 23. Okay, anzia huo mstari wa kwanza ulikuwa unasemaje? Huo ni kitu cha kwanza nilianza kusema hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa jina la Yesu. Usivumishe habari za uongo.
Okay. Usivumishe
Habari za uongo.
za uongo. Yaani maana yake kwa lugha nyingine usiyabebe mambo unayoyasikia ukayafanya kuwa ya kwako. Yaani mambo uliyosikia kwa mtu hauna uhakika nayo unayafanya kuwa ya kwako. Wengi wamenajisika kwa mambo haya. Ehe, endelea. Usivumishe mambo ya uongo. Maana yake kuna mambo mengine hujui kuwa ni uongo au ni kweli. Unayabeba. Unaanza kumpatia mtu mwingine. Maana yake unamtengeneza mtu mwingine kuwa muongo au unamtengeneza mtu mwingine kuwa shetani. Kwa sababu kuwa muongo ni tabia ya shetani, yaani unakuwa shetani kabisa. Kama upo humu ndani wewe ni muongo muongo, wewe ni shetani. Haijalishi unaabudu humu ndani, yaani wewe ni kashetani kadogo kanapomsaidia shetani kazi. Kwa sababu lazima uwe mkweli. Maandiko yanasema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Na ndio maana kuna vitu vingine bado umefungwa. Kwa nini? Kwa sababu unapenda sana kupepeta mdomo. Ila sio wewe, wako huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Anasema usivumishe habari za uongo. Kwa hiyo kitu cha kwanza usipende kuvumisha habari za nini? Za uongo. Kwa sababu hujui ni kweli au si kweli, wewe unaanza kuzungumzia. Endelea kitu kingine.
Usitie mkono wako pamoja na waovu, kuwa shahidi wa udhalimu.
Usitie mkono wako pamoja na waovu. Nilikwambia lazima uwe makini sana. Ukigundua mtu huyu ni mwovu, usishirikiane naye kufanya mambo yake. Achana naye. Maandiko yanasema wataendaje pamoja wasipopatana? Kama tabia yake haiendani na Mungu wako, achana naye. Na ndio maana mahali pengine anasema jicho lako la kushoto likosea ling'oe. Hata kama una rafiki yuko humu ndani anapenda kushikamana na wewe, unaona ana tabia fulani hivi, mng'oe. Mwambie rafiki yangu ishi hapa hapa. Hafai kuwa rafiki yako. Hafai kuwa rafiki yako kwa sababu anaweza kuwa mjumbe wa kuzimu amekuja kukukamata na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi anaabudu humu ndani. Haijalishi anaabudu humu ndani. Tunapofika kwenye masuala ya kiroho, usije ukasema huyu namjua. Usije ukasema huyu ni wa karibu yangu. Usije ukasema huyu ninaabudu naye. Neno ninaabudu naye, Yesu anasema kama mngekuwa wa baba mngenijua mimi. Lakini pia haya mnayoyafanya, kama mngekuwa Ibrahimu, Ibrahimu hakuwa hivi.
Yesu asifiwe. Hakuwa hivi, lazima kuna vitu mfanane, kuna tabia mfanane. Hata kama yuko ndani na tabia hazifai, mng'oe kwenye maisha yako, hafai kuwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia haya na nao nisije nikahukumiwa. Yaani hapa mimi na nao, kazi ya kuchukua hatua ni ya kwako. Kwa hiyo usije ukambeba mtu kisa unamjua. Usije ukambeba mtu kisa unamjua. Yaani unajua huyu ni mzinzi, unamfichia fichia siri, mwampasukie. Unajua huyu tapeli tapeli, unamfichia siri, mpasukie. Mwambie tabia hiyo sio ya Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka uwe rafiki yangu, hakikisha haya umeyaacha, lakini kama haya huyaachi, wewe ni adui yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ni kama ambavyo shetani ni adui yangu, na wewe unakuwa adui yangu hivyo hivyo, hata kama uko muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie tabia za kuwa tunaabudu pamoja. Hilo limefanya tumekumbatia dhambi, kanisa linatukanwa, kanisa linakuwa na watu ajabu ajabu, kanisa limetafsiriwa vibaya. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao tunawakumbatia ambao hawafai kuwa sehemu ya hiyo nafasi, ambao hawafai kuwa sehemu ya mkono wako, ambao hawafai kuwa sehemu ya hiyo neema, ambao hawafai kuwa sehemu ya hayo majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize. Mungu wakati anataka kuwapiga wana wa Israeli, anataka kuwapiga, alimwambia Musa, jitenge nao watu, jitenge, kwa sababu nataka niwapige. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya watu wengine hawawezi kuadhibiwa kama hujajitenga nao, unajibembeleza wakati ni waovu, unajibembeleza kuwakumbatia wakati ni waovu. Lazima kuna wakati ujitenge nao ili wakutane na huyo Mungu, ili wakutane na nafasi ya Mungu. Kwa hiyo kuna wakati ndio maana nasema usitie mkono wako kushirikiana na mtu mwovu. Ukigundua hata mimi mwovu, hata sadaka yako usitoe. Na kueleza ukweli, na kueleza ukweli. Ukigundua nina vitu vya kwangu vya siri vya kumtukanisha Mungu, hata sadaka yako usitoe, kwa sababu utaiweka roho yako mahali ambapo ni pachafu. Na Biblia inasema ilipo sadaka ya mtu ndipo na roho yake ilipo. Kwa hiyo ukiona umeungamika, unachangia niendelee kufanya uharibifu. Uwepo wa mchungaji ketoshi kasipia. Uwepo wa mchungaji ni kwa sababu kuna watu wanaoweza kusimama kuunga mkono chini ya neema ambayo Mungu amempatia, au chini ya mafuta ambayo Mungu amempatia. Kwa hiyo hata kama ni kiongozi hawezi kufanya yale ambayo amewekewa kufanya, usishirikiane naye, utamzuia Mungu kuwashambulia adui waliokufanya ubaki kwenye nafasi ya aibu. Utamzuia Mungu kuweza asiwashambulie adui zako waliofanya uishi kwenye eneo ambalo sio la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma kitu kingine kipo pale.
Usiandamane na mkutano kutenda uovu,
Usiambatane na mkutano kutenda uovu,
wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu.
ili kupotosha hukumu. Maanake unauondoa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unamtetea mtu kisa unasali naye, unamtetea mtu kisa unaabudu naye, unamtetea mtu eti kisa mfanyakazi mwenzako, unamfichia siri, unaingia kwenye cheni yake, unaingia kwenye uharibifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usimtetee. Anasema usiambatane na mtu kwenda kufanya uovu. Rafiki yako ametukanwa huko na ndugu yake, anakuja na kusimulia, shoga yangu hii, mwisho kilichonipata huko, kilichonipata huko. Unajua yule mama nani, hii tabia hii wanayo akina mama sana, ila wale ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho kilichonipata huko, na wewe unavaa kibwebwe, twende twende tukamchambe huyu, amezoea, twende tukamuonyeshe. Tabia hiyo mbaya sio ya Mungu. Unamzuia Mungu asifanye kitu cha kumtengeneza mtu mwingine. Unamzuia Mungu asiwaadhibu hao adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Anasema usiambatane na mkutano. Tuna mikutano iko mbele yetu huko, itakuwa mingi. Itakuwa mingi sana. Lakini hiyo mikutano lazima uwe nayo makini sana. Nisikilize, taifa hili ni la kwetu wote. Na ni mali ya Mungu. Na ni mali ya Mungu. Na kila mmoja ana haki Ya kuzitumia akili zake. Sasa lazima uangalie akili zinazotumika kwenye hilo eneo ni akili za Mungu au za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja na uhuru, amepewa uhuru wa kusema anachokiona, wa kufanya anachokiona, wa kuamua anachokiona, lakini lazima upime. Wewe ni mwana wa Mungu. Maandiko anasema utajua kupambanua kati ya wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia Mungu. Kwa hiyo utajua kupambanua kati ya waliosimama kwa kutafuta maslahi, kati ya waliosimama kama chombo cha Mungu, ili Mungu alitetee taifa lake, ili Mungu aseme na watu wake, ili Mungu awatunze watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiambatane na mkutano eti kisa wewe wa chama hicho, eti kisa wewe wa kikundi hicho, eti kisa kiongozi wa kikundi hicho ni baba yako au mjomba wako au shangazi yako, unaungana nao kufanya uharibifu. Usije ukajaribu na nisije nikakusikia. Yaani siku hiyo utakuja utanikuta hapa nimegeuka. Ndaanza kukusemea nikiwa mlangoni pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usiungane. Ukigundua kuna jambo baya, jing'oe. Waache waende wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Njia za kukwepa ziko nyingi sana. Waache waende wafanye. Wafanye mambo yako, rudi nyuma. Waache wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna lugha nyingine ni ya kisiasa. Wanaweza kusema mbona wao wenzetu hatukuona kwenye lile kundi, unamwambia sijisikii vizuri. Sasa hawatajua hujisikii vizuri kivipi, kiafya, kwa tabia zao wanazozifanya, kwa matendo yao wanayoenda nayo, hawataelewa. Wewe ambia tu mimi sijisikii vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wanabaki katikati, hawakuelewi. Kwa sababu saa zingine wakikugundua wanaweza wakakutungia tume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kuna wengine wametumwa na shetani ili shetani akae kwenye kiti ya tawala. Kuna wengine wameagizwa na shetani ili wakae kwenye kiti, wakigundua unawapinga kisiasa watakuundia tume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unawacha katikati ukimwambia Mungu shughulika nao. Bwana Yesu asifiwe. Shughulika nao. Kama kuna mtu yuko kelele, kama unavyosikia wanatekateka watu na umejua hiyo siri, mwambie Bwana, nimekuja kama jicho lako. Nimekuja kama mtoa taarifa wa hiki kikundi. Mungu, tazama kuna jambo hili linaendelea. Wewe ndio mwenye kutenda, mimi siwezi kupambana na watu hawa. Wewe unatosha kupambana nao. Wewe unatosha kuwaondoa. Umesema wakati unafikiri utakuwa umekwisha kujibu watu hawa wamewaza kabla hawajakwenda kuua. Mungu, simama mbele yao. Kabla hawajaenda kuteka, Bwana simama mbele yao. Kabla hawajaenda kuharibu, Bwana simama mbele yao. Hiyo ndio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakuwa kazi yako, unakuwa kielele cha Bwana, mtu wa taarifa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu, hata nikiwaambia watu hawatasaidia wala hawataweza, wanaweza wakapigwa, wanaweza wakaumia, lakini kwa Mungu sijawahi kusikia umeumizwa na mwanadamu. Kwa Mungu sijawahi kusikia umepigwa na mwanadamu. Unawakabidhi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni familia yako, ni ukoo wako. Kumbuka nazungumza mambo yanaweza kumfanya Mungu asimame kama adui wa adui zako, ili aweze kupambana na hao adui zako, kwa sababu kuna baadhi ya mambo hautashiriki wewe. Wewe kazi yako kusema nisikilize. Ukuta wa Yeriko haukudondoka kwa wana wa Israeli. Ukuta wa Yeriko ulidondoka kwa sababu Israeli walipewa kuzunguka, walipewa neno la Bwana kuzunguka ukuta. Walizunguka sheria za Bwana. Maandiko yanasema ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Kazi yako kanisa ni kuomba. Kuna taarifa za ubaya, kuna taarifa la neno ovu linataka kutokea, mwambie Bwana simama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utamwona Mungu akipambana na hawa adui zako. Wakati mwingine usijitie kelele, jifanye kama hujasikia, jifanye kama hauelewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukigeuza kisogo, moto unawaka, unawashia moto. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unafanya nao vita rohoni. Endelea kitu kingine.
Wala usimpendelee mtu mnyonge katika neno lake.
Angalia, anasema wala usimpendelee mtu mnyonge katika hilo neno la kwake. Yaani unajua kabisa huyu kwa sababu maskini na ana makosa, wewe unataka kumpendelea. Unazuia. Unazuia utendaji wa Mungu kwenye hilo Mazingira ya kiuchumi aliyonayo, yaani muhukumu katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Alafu msaada utoke nyuma akiwa anaujua ukweli kuwa hapa nimekosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usimsaidie akiwa amebaki kwenye ule uovu wake. Usimsaidie akiwa amebaki kwenye lile tope lake. Usimsaidie akiwa amebaki kwenye ile shida yake. Msaidie akiwa ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza wakawa wanawasaidia ndugu zao wakiwa bado wapo kwenye tope. Unamvika vazi jipya wakati bado yupo kwenye tope, au unamvika vazi jipya wakati bado amejipaka kinyesi. Muogeshe kwanza, akishaoga ndipo mvike vazi jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usimvike vazi jipya akiwa kwenye ubaya ule ule au kwenye mtazamo ule ule. Badilisha kwanza mtazamo wake, alafu ndipo mpatie anachostahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana usipendelee. Unamwangalia mtu kwa sababu ya maisha, mazingira magumu alionayo, unataka umpendelee. Ni kosa kwa Mungu. Ni kosa. Usifanye hivyo. Kama unaamua kumsaidia, msaidie kwa njia nyingine, lakini usitumie nafasi kumtetea. Kama ameiba, sema umeiba. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme nimeiba kwa sababu ya umaskini, nimetenda haya kwa sababu ya umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni shujaa wa Bwana, unatakiwa kupasua. Usiangalia mazingira ya huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofika kwa Bwana, tajiri mkuu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Mungu wote wako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazaro hata kama maskini alienda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri lichakuwa tajiri mbinguni hakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kinachoangalia, je, unaweza kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu? Unaweza kuyaishi mapenzi ya Mungu? Unaweza kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Japokuwa umaskini na ukataa kwa sababu ni lango la laana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri wanaoiba wanapenda kuiba? Wanaoiba wanapenda kuiba? Kaulize wapendwa, hawatoi zaka kwa nini? Wana akili za kimaskini. Bwana Yesu asifiwe. Wana akili za kimaskini. Kwa nini akitoa anajua zitapungua? Kwa nini akitoa anajua ile suruali iliyopanga kununua hatanunua? Kwa nini akitoa anajua kabisa ile fedha aliyotaka kukamilisha kwa ajili ya ujenzi hata ikamilisha? Na ndio maana kwa kuwa na akili ya kimaskini hawezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kutoa kwa maskini ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini humu ndani Mungu ametuweka matajiri watupu. Hakuna maskini hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mstari unaofuata.
Ukimwona ng'ombe wa adui wako au punda wake amepotea, sharti umrudishie mwenyewe tena.
Amina. Angalia hapo ndipo penye shida. Ukimuona ng'ombe wa adui yako au punda wake kapotea, usianze kusema atajijua, huyu aligombana na mama, huyu aligombana na shangazi, huyu alishawahi kunitukana, huyu alishawahi kuninyima kijiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona anapotea lazima sharti. Maana hilo ni sharti la Mungu, umrudishie. Haijalishi uzungumze naye. Mwambie jirani yangu, wewe mpendwa, nimeamua kukuletea mbuzi wako niliyomkuta kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umemwona mtoto wake anaharibikiwa, mrudishe. Mwambie mwanangu, huko siko unakopaswa kwenda. Haijalishi na mzazi wake hamuelewani, haijalishi na ndugu zake haupatani, hakikisha unasimama kwenye nafasi ya kwako. Ndipo Mungu atakaposimama kama adui wa adui zako.
Hallelujah. Hallelujah.
Kasomikete kisiakata ikosea. Hiki ninachokisema kinazuia maisha ya watu wengi sana, na watu wengi hawawezi kumfikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yale mabaya waliokutana nayo wakati ule yamewawekea mpaka kati yao na mambo mema. Na ndio maana unakuta hauwezi kukutana na jambo lililo jema. Na ndio maana sema muone punda au ng'ombe wa jirani yako anapotea, sharti umrudishe.
Hallelujah.
Utakapomrudisha Njema, unaotutenga kati yetu na makusudi yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana umemwona punda au ng'ombe wa jirani yako amepotea, ambaye ni adui yako, sharti umrudishe. Usiangalie yale ya nyuma. Unajua kuna watu wanaishi leo kwa tabia za nyuma, wanayakumbuka ya zamani, wanayaweka mbele yao, wanayakumbuka waliotendewa babu zao, wanaweka kwenye maisha yao, wanayakumbuka waliotendewa bibi zao, wanaweka kwenye maisha yao. Hakikisha kama kanisa uliyoko mahali hapa unayakataa hayo. Yaliyowafunga wazee wako hayatakufunga wewe, yaliyowazuia wazee wako hayatakuzuia wewe. Unayakataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu leo yako itawaliwe na uovu wa jana. Usiruhusu leo yako itawaliwe na ubaya wa juzi. Usiruhusu leo yako itawaliwe na laana ya shangazi. Usiruhusu leo yako itawaliwe na laana ya mjomba. Hayo uliyoyakuta yalikuwa ni ya kwao. Huu ni ukurasa wa maisha ya kwako. Huu ni ukurasa wa kizazi cha kwako. Huu ni ukurasa mwingine wa kwako ambao ni mpya kabisa. Na ndio maana maandiko yanasema divai mpya haikai kwenye kiriba cha zamani. Lazima yale ya zamani uhakikishe umeyaacha, haya ni ya kwako, unasonga mbele. Ili adui yule wa jana akose mlango, ili adui akose mlango, ili akose mlango. Bwana kuinua katika jina la Yesu. Bwana kuinua katika jina la Yesu. Luka hapo nenda mahali pengine.
Amen.
Luka nenda pengine niliposoma. Sema kumbuka. Najua nafundisha watu ambao wana kumbukumbu. Nilienda mstari wa ngapi? 20. Ila nilioangalia sana kuanzia 21. Anzia huo wa 20.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Amina. Angalia, anasema tazama namtuma malaika wangu akulinde. Bwana Yesu asifiwe. Maana huu ni mwanzo wa kulindwa na Mungu pia. Lakini pia akupeleke mahali alipofanyaje, alipokutengenezea. Sasa angalia unaofuata 21 anachosema.
Jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Amen. Kumbuka, angalia hapo anasema kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Mjitunze. Kuna watu wengine hawawezi kujitunza na wamekuwa wakisingizia mazingira ya maisha wanayopitia. Mimi hapa ukija sikuangalii mazingira unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaangalia umetimiza sheria ya Bwana, na kama Mungu hajakutunza, namuuliza Mungu, kwa nini hujamtunza mtu huyu wakati amesimama kwenye njia yako? Je, njia yako haina maisha? Je, njia yako haina baraka za mtu huyu? Je, njia yako haina uzima wa mtu huyu? Kwa hiyo ukikutana na jambo baya, ni rahisi mimi kwenda kumuuliza Mungu kama unatembea kwenye njia za kwake. Lakini usipotembea kwenye njia za kwake inakuwa kazi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaenda na ukienda mbele za Mungu unakuta yuko nje ya njia ya Mungu. Unakuta yuko nje ya kusudi la Mungu. Mungu hakujibu nje ya kusudi lake. Mungu hakujibu nje ya mpango wake. Mungu anamjibu mtu ndani ya mpango huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpango aliouweka Mungu ndio unatembea na majibu. Kwa hiyo lazima pia uwe makini sana. Ndio maana anasema jitunze, kwa sababu kila mmoja aliyeko mahali hapa anapaswa kujitunza. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kujiheshimu, lakini hakikisha humtii Mungu hasira. Anasema wala usimtie kasirani, kwa kuwa neno langu lipo ndani yake, hata wasamehe. Kwa hiyo utaadhibiwa tu, haijalishi jana ulilala njaa, leo umetenda ubaya ili upate, lakini utaadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malizia panapofuata.
Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Amen. Sasa angalia, anasema lakini ukisikiliza sauti yake kweli, sio kiuongo. Nilisema kimoja vitu ambavyo unapaswa kuwa navyo ni bidii ya kusikia kutoka kwa Mungu. Kama huwezi kusikiliza kutoka kwa Mungu, Mungu hawezi kusimama kuwa adui wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani wewe umekuwa mlegevu mlegevu, huwezi kwenda mbele za Mungu. Eneo lenyewe halihitaji nauli, unaweza ukatembea hata kwa mguu, unasema leo sina nauli. Saa zingine huendi mbele za Mungu, leo sina sadaka. Nani amekwambia nataka sadaka yako? Sadaka ya kwanza nilikwambia ni mwili wako, ni muda wako unaopeleka kwa Bwana. Huyo ndio sadaka ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ule wakati ambao umekupatia wewe faida, huo ukiupeleka kwa Bwana ndio unaosimama. Lakini anasema angalia, yatunze hayo ukayafanye. Alafu anasema ndipo nitakapokuwa adui wa hao adui zako na mtesi wa hao waliokutesa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mungu sio kama hajui unapitia maisha ya shida. Mungu sio kama hajui wewe unateseka. Anajua, lakini kwa kuwa uko nje ya kanuni, uko nje ya utaratibu, hayatokei. Anakuacha unaenda peke yako, anakuacha unaishi kama Mungu hayupo. Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wewe hata kama utaona hayupo, utakutana na apostle hapa anakuambia Mungu yupo. Utakutana naye wewe hata kama unajua hawezi, utakutana naye atakwambia Bwana anaweza. Haijalishi wewe hausikilizi kweli. Na ndio maana sema ukisikiliza sauti yake kweli. Kuna watu hawasikilizi kweli. Yaani wanaweza kuwa kanisani lakini hasikilizi kweli. Yupo hapa lakini na mambo yake. Anakamilisha ratiba ya ushirika wa kanisani. Na ndio maana kuna wengine ukiwauliza Jumapili au Jumatano, hivi kichwa cha somo cha Jumapili kilikuwa kinasemaje? Hajui hata kichwa cha somo kilikuwa kinasemaje. Huyu hakusikiliza kweli, alikuwepo anasikiliza kiuongo. Alikuwepo anasikiliza kiuongo, na ndio maana yale hayakuandika kwenye kibao cha moyo wake, hayakuwa ya kwake, kwa sababu anayesikiliza kweli anazama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uelewi, waulize wale walioko kwenye ndoa waliolewa na Mfilisti ambao wanakandika makofi. Muulize eti kibao cha kwanza kwa mume wako ulipigwa ukiwa umekosa nini? Anakumbuka mpaka siku hiyo na maneno aliyomtamkia wakati amekandikwa kofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini lile kofi lilizama moyoni? Akasema yaani mimi amenitendea hivi. Na ndio maana nakumbuka hadi siku ya kwanza aliyopigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Vingine ngoja niache. Vingine ngoja niache. Lakini anasema ukifanya hivi ndipo ninasimama kama adui wa hao adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Maana ili ufunge ukurasa wa huyo aliyewahi kukutesa, lazima usikilize Bwana, lazima uyatunze yaliyo ya Bwana. Ukiyaishi yaliyo ya Bwana, kibao kinageuka. Aliyekuwa adui yako na kuwa adui wa Bwana, aliyekuwa anakutesa anajiandaa kuteseka. Hivyo ndivyo inavyokwenda kuwa kwa adui yako, hivyo ndivyo inavyokwenda kuwa kwa watesi wako. Yeyote aliyewahi kukutesa, tunageuza siku hiyo leo. Bwana anageuza siku ya leo. Kwa maneno haya tunabadilisha yale mateso yakawa mateso yako, ile uliyoipata ikawa laana ya adui yako. Kwa jina la Yesu. Anasema nami nitawatesa hao waliokutesa, hao waliokutesa, hao waliosimama kama adui zako, hao watakutana na mimi Bwana. Oh, siku hii ya leo, kwa maneno haya Bwana avunje kiambaza kilichomtenganisha na adui zako, kila kiambaza kilichomtenganisha na watesi wako leo kivunjike kwa jina la Yesu. Ninasema kivunjike kwa jina la Yesu. Ninasema kivunjike kwa jina la Yesu. Ndio maana kanisa lazima tuwe makini sana, kwa sababu kuna mambo tunaweza tukasema Mungu hatujibu. Kuna mahali tumekosea. Tutakapokubali kutengeneza, tutakapokubali kushuka, oh, ninakuhakikishia anayetamani ufe atakufa kabla hujafa. Anayetamani ulie atalia kabla hujalia. Anayetamani utetemeka atatetemeka kabla hujatetemeka. Ndio maana anasema nitakapokuwa juu wa huyo adui yako, unataka mbele yako, unataka vita kwenye maisha yako, vita hiyo itakuwa ya Bwana, vita hiyo itakuwa ya Bwana. Maneno haya Bwana asimame mbele yako, maneno haya Bwana asimame mbele yako, maneno haya Bwana asimame mbele yako kwa jina la Yesu. Ndio maana neema tunayotembea nayo Na ndio maana matendo haya au tabia hiyo inamweka Mungu mbele, haimwachi Mungu nyuma. Inafanya Bwana akutane na huyo anayetaka kukutana na wewe, inamfanya Bwana aseme na huyo anayetaka kusema na wewe, inamfanya Bwana awe mtesi wanaokutesa. Na ndio maana unaposimama kwa namna hii, haijalishi wamekuandalia nini, haijalishi hawajawahi kukuita mchawi, nisikilize kanisa, imefika wakati wanaopanga mabaya juu yako hawakukuona wewe ni zaidi yao, watakuita mchawi iwe wametaka wajataka, walioketi gizani, walioketi nuruni watasema wewe ni mchawi, kwa kuwa kila wanachokipanga lazima kiwarudie. Maandiko yanasema yeyote anayekuwazia yaliyo mabaya yatamrudia. Neema hiyo ikawe kwako na uzao wako, neema hiyo iwe kwako na tumbo lako, neema hiyo iwe kwako na watoto wako, neema hiyo iwe kwako kanisa, neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu, neema hiyo iwe ya kwako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Adui yako asikutane na wewe kabla hajakutana na Bwana. Adui yako asikutane na wewe kabla hajakutana na Bwana. Bwana awe juu yako, Bwana awe mbele yako, Bwana awe mbele yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yako mambo yatakayomrudia adui yako kama utasimama sawa sawa, kama utatembea kwa kiwango ambacho Mungu anataka utembee, kama utaishi kwa kiwango ambacho Mungu anataka uishi. Kazi yetu ni kukiishi kile ambacho Mungu anakisema. Kazi yetu ni kukufanya kile ambacho Mungu anakisema. Na ndio maana nimesema ukuta wa Yeriko haukudondoka kwa kusukumwa. Aliyeusukuma alikuwa ni Mungu. Ili Mungu ausukume, ilikuwa lazima Israeli wafuate maelekezo ya Bwana. Unataka adui zako wanapigwa kila wakati wanapokuwazia mabaya. Unataka adui zako wanaharibiwa kila wakati wanapokusema mabaya juu yako. Kazi yako wafuata sheria za Bwana. Israeli hawakusukuma ukuta wa Yeriko udondoke. Ukuta wa Yeriko ulidondoka kwa kuwa Israeli wanafuata ya Bwana. Ndio maana kanisa, nafasi tuliyopewa na Bwana, wakati mwingine hahitaji kuomba ya kusema navuta na haribu na bomoa. Anasema ndipo wafuata masharti yake, yeye amejitokeza. Fuata sheria zake, yeye amejitokeza. Amejitokeze kwako, amejitokeze kwako, amejitokeze kwako. Israeli kazi yao ilikuwa ni kupiga kelele tu.
Oh yes.
Walizunguka, walipomaliza kazi yao ilikuwa ni kupiga kelele.
Yes.
Yale masharti ya Bwana, ule utaratibu wa Bwana ndio ulioangusha ukuta.
Yes.
Utaratibu wa Bwana ulioko kwenye maisha yako ndio utakaoondoa adui zako. Anayekuwazia mabaya yatamrudia. Nisikilize kwa makini. Kwenye kitabu kile cha Danieli ile sura ya 3, maandiko yanasema Shadraka, Meshaki na Abednego walipokuifuata ule utaratibu wa Bwana, tanuri ya moto haikuwa na nguvu kwao. Hawakuomba moto sio ukawaua, hawakuomba moto sio ukawateketeza. Kuna mambo hautaomba, kuna mambo hautaomba. Watu waliofanya kwako utakufa, utakosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Wanataka kanisa la namna hiyo litakayofuata taratibu zake, na yeye afuate taratibu zake, ili asimame na wewe, ili atembee na wewe, ili athibitishe alichokisema. Na ndio maana anasema kabla hujaomba nitakujibu. Wakati unafikiri mimi nitakuwa nimetenda. Kwa nini? Kazi yetu ni kuwaza kwa ajili ya Bwana, ili Bwana afanye. Kazi yetu Maandiko anasema Danieli akaazimu kutoka moyoni, akasema sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, wakachagua chakula. Mungu alichokifanya, alianza kwanza kulegeza moyo wa msimamizi. Alipolegeza moyo wa msimamizi, msimamizi akajikuta anafuata, anaacha sheria ya mfalme, anafuata utaratibu wa sheria, utaratibu wa kina Danieli. Maandiko anasema akawapa mtama na maji. Walipokula mtama na maji wakapelekwa wajaribiwe. Maandiko anasema walifaa kuliko walikula mapochopocho ya mfalme. Maana walikuwa bora zaidi. Maelekezo ya Mungu yanakufanya wewe kuwa bora. Haijalishi, haijalishi. Nisikilize wewe unayesoma, wewe unayetafuta kazi, wewe unayetafuta kibali, cha Mungu kinakufanya kuwa bora. Cha Mungu akikutengenezi kuwa kama wao. Sema tutajitia kataa ile hali. Anasema walikuwa wazuri kuliko walikokula chakula cha mfalme. Walipendeza. Maandiko anasema walipopendeza wakapelekwa mbele ya mfalme, wakapambanishwa na waganga na wachawi. Maandiko anasema walikuwa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Maanake walikuwa bora zaidi ya waganga na wachawi. Kwa nini? Walifuata kanuni za Bwana. Hata kama chakula kile kinaonekana ni kitamu, hata kama chakula kile kinaonekana kina mafuta mengi, mbele za Bwana sio chakula. Mbele za Bwana kilionekana uchafu. Mbele za Bwana kilionekana uchafu. Haijalishi kuna mchumba anataka kuharibia maisha yako, haijalishi amekuahidi chipsi kuku, haijalishi amekuahidi gari, amekuahidi nyumba ya ghorofa, katika jina la Yesu. Wachawi kuinua kanisa Yesu. Kaya bayakate rakasakete. Iko neema ya Mungu kukufanya zaidi ya wachawi, kukufanya zaidi ya waganga. Mizimu inakosa soko, mizimu inakosa soko, mizimu inakosa soko. Ayaya saka rapakata rekosa rekosa. Hautasumbuliwa na mchawi, hautasumbuliwa na mganga. Neema hiyo iwe juu yako.
Amen.
Pokea neema mpya kwa jina la Yesu. Pokea uweza mpya kwa jina la Yesu. Uweza mpya kwa jina la Yesu. Haijalishi walikufunga kichawi, haijalishi walikufunga kichawi. Mchana wa leo tunafungua, mchana wa leo tunafungua, mchana wa leo tunafungua. Kila fundo la uganga, kila fundo la uchawi, ninasema ikuachie, ninasema ikuachie, ninasema iachie uzima wake, ninasema iachie familia, ninasema iachie uzima wake, ninasema iachie maisha yake. Kuna watu wanasimama chini ya neema iliyojaa uweza na mamlaka, iliyojaa nguvu, inayotawala falme. Bwana Yesu asifiwe. Sikilize, akina Danieli waliutawala ufalme, sio kwa sababu wanaitwa kina Danieli, walifuata sheria za Mungu. Sheria za Mungu zinakupatia kuwatawala wenye mamlaka, zinawafanya wawe chini ya neema ya kwako.
Yes. Oh yeah.
Na ndio maana mfalme hakuandika sheria kwa hiari yake. Kilichomlazimisha ni kile kilichopo kwa kina Danieli, ni kile kilichopo kwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Hicho ndicho kilichomlazimisha. Lazima uwe na vitu vinavyolazimisha wakuu.
Hivi juu ya wakuu wa majeshi ya pepo wabaya. Neema tuliyopewa sio ya watu wa kawaida. Ndio maana nimesema wewe sio mtu wa kawaida. Alikuita hata iwe wa kawaida. Unapopita utaonekana sio wa kawaida. Unapopita utafanya mambo ambayo sio ya kawaida. Pokea kibali na neema. Pokea kibali na neema kwa jina la Yesu. Kibali na uwezo kwa jina la Yesu. Kibali na nguvu kwa jina la Yesu. Tumekuja hapa ili cha Mungu kitubadilishe.
Oh yes, God.
Hatujaja hapa ili turudi kama tulivyokuwa.
Oh yes, God.
Kwa unachokisikia inawezekana na shetani alisikia kutoka kwa shetani.
Yes.
Nisikilize, muuaji unayemwona leo muuaji hakuwa muuaji. Mharibifu unayemwona leo mharibifu hakuwa mharibifu. Kuna mahali alisikia. Alipokichokisikia ndio kilimfanya awe hivyo. Unachosikia leo ndio kinakufanya uwe hivyo kwa jina la Yesu. Unachokisikia kutoka kwa Bwana kinakufanya uwe hivyo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sikilize, mchawi alogi kwa sababu alizaliwa. Mchawi alogi kwa sababu alizaliwa kwenye familia ya kichawi. Kuna maneno ya kichawi aliyoyasikia na ndio anatumia kuloga. Kuna maneno ya kichawi aliyoyasikia na ndio anatumia kulaani. Sikilize, neno la Mungu unalolisikia ni bora kuliko yale unayosikia kuzimu. Na ndio maana wewe ni wa tofauti. Shetani anapambana na watu wasimsikie Mungu kwa bidii. Fungua Biblia yako kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Sura ya 28. Anasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Angalia, kwa bidii, sio kwa ulegevu. Na ndio maana ukienda mbele za Mungu kwa ulegevu ni shida. Unachokitarajia kiwezi kutokea. Na ndio maana lazima uongeze bidii yako namna ya kumtumikia Mungu. Lazima uongeze bidii yako namna ya kumwabudu Mungu. Na ndio maana nasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, sio taifa moja. Na ndio maana neema tuliyopewa haimiliki taifa moja. Kila taifa lenye mchawi maana yake wewe unalimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Anasema juu ya mataifa yote ya dunia. Taifa lolote, taifa au kiongozi wa taifa yuko juu ya mchawi, yuko juu ya mganga. Bwana Yesu asifiwe. Japo analogwa na mchawi, japo anaweza kalogwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao wako juu, wako chini ya huyu anayemtumikia Bwana, anayesikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Na ndio maana anasema atakuweka juu ya mataifa yote ya dunia. Kwa hiyo kila taifa linakuwa chini yako. Unataka kwenda kufanya kazi China? Lazima uwe na Mungu. Na ndio maana ambao hawana Mungu wanamtafuta shetani kupata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hawana Mungu wanatafuta shetani ili wapate kibali. Kwa nini? Mungu ndio anayepewa nafasi ya kutawala mataifa yote. Na ndio anayetoa kibali cha wewe kuwa juu ya mataifa yote. Awe kiongozi wa nchi yoyote wa taifa lolote, ili awe chini yako. Chochote utakachosema kitokee, ni lazima kwanza umsikilize Mungu kwa bidii. Kwa hiyo bidii ndio inayomfanya Mungu awe adui wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umekosa bidii, unamzuia Mungu asimshambulie adui yako. Angalia mstari wa 7. Luka hapo, nenda mstari wa 7. Nenda mstari wa 7. Anasema Bwana atawafanya hawa adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Angalia bidii inayofanya. Mungu anawafanya wapigwe, sio kuwapiga. Wapigwe na nani? Mungu anajua watakaompiga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mahali hautachafua mikono yako. Kuna mahali hautajinajisi wewe. Kuna mahali hautaonekana wewe mharibifu, kwa sababu Mungu atawashughulikia. Ataleta walio saizi yao, so walio saizi yao watakao waadhibu. Na ndio maana maandiko mahali pengine nasema wachawi watakula nyama zao wenyewe, kwa sababu lazima ifike wakati waanze kulogana.
Walimuona wenyewe. Hapa anasema ndipo utawafanya, Bwana atawafanya adui zako kupigwa mbele yako. Adui zako wapigwe, ili wapigwe. Kama hutaki adui yako apigwe, basi usimsikilize Mungu kwa bidii. Maana unataka adui yako anajiona jeuri. Unataka adui yako anajiona na uwezo. Unataka adui yako aendelee kumwamini shetani. Kama unataka adui yako aendelee kumwamini shetani, baki hivyo hivyo na uvivu. Ili aliyekutesa leo akutese na kesho. Haitakuwa hivyo kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Haitakuwa hivyo kwako katika jina la Yesu. Haitakuwa hivyo kwako na uzao wako katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini anasema watakuja kwa njia moja, watarudi kwa njia saba. Maana anavunja muungano wao. Muungano wa adui zako uvunjike kwa jina la Yesu. Ninasema muunganiko wa adui zako uvunjike kwa jina la Yesu. Ninasema uvunjike kwa jina la Yesu.
Amen.
Utii mbele za Mungu unavunja muungano wa adui zako. Wanasambaratika, kila mmoja anashika njia yake. Hawashikamani ili kukushambulia, hawashikamani ili kuendelea kuwa maadui zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana yathibitishe maneno haya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Yathibitishe maneno haya kwenye elimu yako katika jina la Yesu. Yathibitishe maneno haya kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa kinachofanya adui zako waanze kukimbia, waanze kurudi kwa njia saba, pasipo kurudia njia moja, pasipo kuendelea kuwa na mtazamo mmoja. Wataanza kutazamana, wanaona kama mwenzake ni adui. Akimwangalia mwenzake anasema huyu ndio msaliti ametuchongea. Huyu ndio msaliti ametuchongea.
Yes, God.
Kwa unajikuta wamechongoleana visu. Kama ni majini watatupiana wenyewe.
Oh yeah.
Kama ni vichoni watatupiana wenyewe.
Yes, God.
Ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Ikawa hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Wana nisikilize, kuna watu wana nisikilize, adui anachokifanya. Wewe angalia alivyolichonganisha kanisa leo. Anayetumia mafuta hamuamini asiyetumia mafuta, asiyetumia mafuta hamuamini anayetumia mafuta. Nabii na mchungaji hawaelewani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini adui anawachonganisha? Ili mbaki kila mmoja na njia yake. Na japo Mungu wenu ni huyo huyo mmoja na Roho ni yule yule mmoja anayegawa karama na vipawa, ili mtengane. Mtakapotengana mtakosa nguvu. Na hicho ndicho ambacho kimetokea katika dunia. Na ndio maana hawaaminiani, japo maandiko hayo yote yapo kwenye Biblia hiyo. Biblia hiyo hiyo ina vitu vyote. Biblia hiyo hiyo ina vitu vyote. Ukiangalia Yesu mwenyewe alitumia maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipaka mtoto hapa akamwambia nenda kanawe birika Siloamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Lakini kwa nini watumishi leo tunavutana? Ni mchezo wa shetani. Ni mchezo wa shetani kutubomoa. Ni mchezo wa shetani kuuana huduma. Ndio maana unakuta huyu anaona kama huduma ya mwenzake ni ya shetani. Tunauana huduma wenyewe. Hiki kimekuwa kinyume. Imekuwa kinyume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kinyume na matarajio yale ambayo Mungu aliyakusudia. Kinyume na matarajio ambayo Mungu alipanga kwa kanisa. Na ndio maana maandiko yanasema kanisa limejengwa chini ya misingi ya mitume na manabii. Halijajengwa chini ya wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dunia ya sasa inamuona mchungaji ni bora kuliko nabii. Lakini mchungaji ni bora kuliko mtume. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wote ni bora katika Kristo. Wakiwa katika Kristo ni bora. Wakiwa nje ya Kristo si bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awe ni mchungaji, awe ni mwinjilisti, awe ni mwalimu, awe ni nabii, sijui awe ni nani, wote wakitembea katika Kristo ndio wanakuwa bora kama Kristo alivyo bora. Lakini wasipotembea katika Kristo wanakuwa maadui. Hakuna Mungu anayejipinga. Na hii inatokea kwa sababu watu hawataki kumsikiliza Mungu. Na kwa kuwa hawamsikilizi Mungu, hata aliye wa kweli haumjui. Ni kweli kuna wachungaji ambao wanaweza wakawa hawajaitwa na Mungu, na kweli kuna manabii au mitume ambao wanaweza wakawa hawajaitwa na Mungu, lakini ni nani? Ni nani? Kama kuna neno kuna wa uongo, maana yake kuna wa ukweli. Okay, wa ukweli ni yupi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo sasa maandiko yanaposema utakapotii na kufanya ndipo utakapojua kupambanua.
Na ndio maana mara nyingi nimekwambia omba hata juu ya mchungaji wako au mzee wako wa kanisa anayekuongoza. Kwa sababu unaweza ukawa unaongozwa na nyoka afu hujui kama unaongozwa na nyoka. Unaweza ukawa unapelekwa kuzimu afu hujui kama unapelekwa kuzimu. Na watu wengi wamefundishwa kuwa kondoo. Nisikilize, maandiko yanasema wana wa manabii walijua mambo yanayoendelea kwa Elia. Maandiko yanasema wakamwambia Elisha, Elisha, unajua kuwa bwana wako atatwaliwa leo? Elisha akamwambia nyamazeni, najua. Elisha alienda na mtu anayejua nini kitakwenda kutokea mbele.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usibaki kama kondoo ambaye hujui kitatokea nini kwa mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haitakiwa hivi, unatakiwa ujue mchungaji wako ni nani. Okay, amesimama kwenye nafasi ya nani na anasema inayotoka kwa nani, na kama ujue anasema inayotoka kwa nani, utayumba. Ndio maana kanisa leo linayumba yumba. Watu wengi wanayumba yumba. Kwa nini? Kwa sababu hawajui kinachoendelea. Elisha alimfuata mtu anayejua kinachoendelea. Na ndio maana alipomwambia kaa hapa, akasema Bwana, kama roho yako ishivyo, maana yake ambacho roho yako inajua na mimi najua, ambacho roho yako inakwenda kufanya na mimi naweza kufanya. Kwa hiyo ukisema nibaki hapa, sibaki, tunaondoka wote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Sasa unaweza ukafundishwa kutiishwa kwenye maeneo ambayo sio ya kutiishwa. Si unajua wakati mwingine watumishi tunaweza tukajivika utiisho. Tukishajivika utiisho unatakiwa unyenyekee hata kwenye jambo ovu. Hata hiyo unajua kabisa hili sio lenyewe. Sawa baba. Na hii neno baba hii inatubomoa vibaya. Inatubomoa vibaya. Hakuna baba anayempeleka mwanae mahali pabaya. Hakuna baba anayewaza ubaya kwa mtoto wake. Kila baba anamwazia mtoto wake mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna baba anayemuumiza, anayewaza kumuumiza mtoto wake. Kwa sababu unaweza ukaita baba hata kibaba. Wahehe wana kitu kimoja kinaitwa kibaba. Sijui wenyewe mnakijua kile? Kibaba. Kibaba maana yake kopo. Kopo ambalo halina kitu ndio linaitwa kibaba. Sasa kuna kibaba afu kuna baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na unaweza ukaita baba mahali ambapo sio baba. Na hii imedanganya kila mmoja, anaona kila mtumishi ni baba. Maandiko yanasema baba ni mmoja, ila walimu wako wengi. Sasa nani baba yako? Kwa sababu unaweza ukaita kibaba ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba ana kitu cha watoto, ana kitu chema kwa ajili ya watoto wake, ana kitu chema kwa ajili ya familia yake. Na ndio maana unapotaka Mungu awe adui wa adui zako, lazima uwe makini. Nani kwanza unamuita baba? Kwa sababu baba anatembea na baraka za watoto. Unaweza ukamuita baba anayetembea na laana, ukajikuta na unaishi kwenye maisha ya laana. Baba anatembea na baraka za watoto. Na ndio maana tunamuona mzee Isaka anamwambia mwanangu, nenda kaniwindie nile nifurahi ili nikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunamuona mzee Yakobo anawabariki watoto wake, anamwambia wewe utakuwa hivi, utakuwa hivi. Baba anatembea na baraka za watoto, hatembei na laana. Hatembei na laana. Baba amekasirika kidogo, anamwambia mtoto nitakulaani. Wewe box. Hakuna baba wa namna hiyo. Hakuna baba anayependa kumtamkia mwanae laana. Labda huyo mtoto amepita kwenye njia ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba anamwombea mtoto wake mambo yaliyo mema.
Amen.
Na ndio maana tunapotaka Mungu awe adui wa adui zetu, lazima tuangalie nani tunashikamana naye, nani tunaambatana naye, kwa sababu unaweza ukashiriki dhambi za wengine. Maandiko yanasema wengine wameshiriki dhambi za wengine, wamekuwa sehemu ya ule uovu wao, wamekuwa sehemu ya ule ubaya wao. Ndio maana usiambatane na mkutano, usishirikiane na mtu muovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishirikiana naye unakuwa yeye. Hautakuwa hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Hautakuwa hivyo katika jina la Yesu. Bwana akupatie macho ya kuona katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupatie neema ya kupambanua katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupatie neema ya kupambanua kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Amen.
Na ndio maana hapa amesema Bwana atawafanya adui zako kupigwa mbele yako, sio ukiwa haupo. Yaani kuna wakati mwingine unakwenda unawaangalia, mnaendeleaje jamani, habari za hapa. Kwa nini? Kwa sababu walitaka uumwe, wanajikuta wanaumwa wao.
Amen.
Bwana Unakuta wao ndio wanalia. Unawaambia nyamaza, yuko Mungu aliye hai. Mungu wangu ana uwezo wa kuponya, unamwamini.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wengine utaenda kuwashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata wapigwe ili uende ukawashuhudie.
Amen.
Kuna wengine hata wapigwe ili uende ukawanyamazishe, kwa sababu walitegemea watakuja kukujua, wataona umetokea na nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Unatokea kuambia jamani, Bwana anaponya.
Oh yes.
Bwana anabariki. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Mambo ya Mungu yanafanya mambo anayofanya adui yako yawe kinyume. Ndio maana anaposema naye kuanzia mabaya atamrudia. Yanamrudia kweli. Hebu nimalizie kwenye kitabu cha Esther. Mimi sikutaka kufundisha hili somo leo. Sijui Mungu kwa nani alikuwa anamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikutaka kufundisha leo somo hili. Mimi sijui Mungu anamtafuta nani. Yawezekana ukawa ni wewe. Yawezekana ukawa ni wewe. Na uwe wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Iwe wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Sikuwa na mpango wa kufundisha haya. Wengine utasomaga mwenyewe kwa muda wako, ila ngoja nikusomee kitabu cha Esther. Na Biblia yangu kitabu cha Esther kinakimbia. Esther sura ile ya 7. Nitasoma sura ya 7 na sura ya Mtume 7 kwanza. Hiki kilikuwa ni kisa cha Hamani na Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema moja ya vitu ambavyo unapaswa kuwa navyo ukitaka Mungu awe adui zako, adui zako, ondoa woga. Kwa sababu unapokuwa mwoga unamruhusu adui yako kukutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliona hiyo kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Akina Danieli hawakuogopa agizo la mfalme, walisimamia haki. Tuliona hiyo sura ya 3. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuogopa maagizo ya mfalme au amri ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofika kwenye nafasi ya Mungu, mfalme anakuwa ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukigundua unasimama kwa ajili ya Mungu, Mungu ndiye anayesimama mfalme wa falme zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki ndicho kilichotokea kwa Danieli. Wakati mfalme amemweka Hamani Hamedata, kila mtu awe anamsujudia, kila mtu awe anainama kwake. Mordekai, maandiko anasema akagoma kuinama. Wakamwambia unaihalifu amri ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao bado walisimama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia sehemu nyingine anasema wakaenda wakashtaki, wakasema wako Wayahudi kadha wa kadha ambao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa. Kwa nini? Kwa sababu sheria za Israeli zilikuwa ni sheria zinazotawala kila taifa. Sheria za Mungu tunayomtumikia ni sheria inayotawala sheria ya kila taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana walipotumia sheria za Uamedi na Uajemi kuwaua, ule moto haukuwa na nguvu kwao. Kwa nini? Sheria wanayotembea nayo ni sheria inayotawala kila sheria. Na ndio maana ukitembea na Mungu, sheria za ulimwengu wa giza haziwezi kukufunga wewe. Sheria za ulimwengu wa giza haziwezi kukuzuia wewe. Sheria za ulimwengu wa giza haziwezi kukufanya wewe kuwa dhaifu. Kila unapoenda unakuwa shujaa. Kila unapokwenda unakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Okay, kitabu cha Esther mstari wa 9 anasema, ndipo aliposema na Harbona msimamizi wa nyumba mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele za mfalme, anasema, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena Vema, alinena vema. Nilikwambia angalia kwenye kusema, nishasema hicho namna vitu unavyosema au unavyotamka. Alinena vema kwa ajili ya mfalme. Upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme alisema, mtundikeni juu yake, mtundikeni juu yake. Basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu Mordekai alikuwa adui wa Wayahudi. Nani ni Mordekai wa maisha yako? Nani ni Mordekai wa familia yako? Na nani ni Hamani wa familia yako? Kwa sababu Mungu anaweza kawa amekuinua kama Mordekai wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kawa amekuinua kama Mordekai wa ofisi, wa taasisi unaofanya kazi, wa wafanyakazi ulionao, wa wafanyabiashara ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo aliandaa mtu kwa ajili ya kumuua mtu wa Mungu. Mungu alichofanya aligeuza ili atundikwe yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alichokifanya aligeuza. Mfalme akasema mtundikeni Hamani kwenye huo mti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alivyotundikwa Hamani, adui zako watundikwe kwenye matatizo walioyaandaa katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Alivyouawa Hamani kwa mti aliyouandaa, chochote kilicho kibaya walichokuandalia kikawaue kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu huyo aliandaa mti kwa ajili ya Mordekai. Kwa kuwa Mordekai alimwamini Bwana, kilichofanyika iligeuzwa tu. Sema ninageuza.
Ninageuza.
Sema ninageuza.
Ninageuza.
Yale mabaya walioniandalia, yawarudie, yawapate, yawarudie, yawapate.
Yale mabaya walioniandalia, yawarudie, yawapate, yawarudie,
Kwa jina la Yesu.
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 Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Nageuza.
Nageuza.
Kwa neno hili nililolisikia, nililolisikia, yale matarajio, yale matarajio ya adui zangu, ya adui zangu, yageuke, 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 yawarudie, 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 yawapate.
Kwa neno hili nililosikia, nililosikia, matarajio, adui zangu, ya adui zangu, yageuke, yageuka, yageuka, yawarudie, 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 yawapate, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema Mungu Baba, kama ambavyo imeandikwa, Hamani alitundikwa kwenye mti aliyouandaa, aliyouandaa.
Mungu Baba, kama ambavyo imeandikwa, Hamani alitundikwa kwenye mti aliyouandaa, aliyouandaa.
Nami mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, ninakataa, ninakataa, ninakataa kila mti wa adui yangu, wa adui yangu, usinipate, usinipate, ninaukataa, ninaukataa kwa jina la Yesu, kwa neno lako, kwa neno lako, ninainua ile miti yao,
Nami mchana wa leo, nami mchana wa leo, nami mchana wa leo, ninakataa, ninakataa, ninakataa kila mti wa adui yangu, wa adui yangu, usinipate, usinipate, ninaukataa, ninaukataa kwa jina la Yesu, kwa neno lako, kwa neno lako, ninainua ile miti yao,
Zaliwa mtoto.
Oh, yes.
Mama anabeba mimba miezi 9.
Yes.
Mtoto anatolewa alikokuwa anapelekwa mahali pengine.
Oh, yes.
Sema right kaka. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sikia shetani.
Sikia shetani.
Wajumbe.